Viongozi wa dini wamezungumza vizuri sana. Kuna maeneo ambayo wanatakiwa wajibike kuyafanya na kuna maeneo ambayo sisi kama jeshi la polisi tunatakiwa tuyafanye. Lakini kikubwa kwa upande wao tumewaomba sana ya misikiti, makanisa, maeneo ya kuhubiria yasibadilike yakawa ni sehemu ya siasa. Yale maeneo ni kwa ajili ya kuzungumza, kumwomba Mungu, kwa hiyo yasitumike vibaya na mwisho wa siku yakaleta uvunjifu wa amani. Lakini pia tumezungumzia swala la wao kuwa na intel ya kutosha kule ndani ya misikiti, ndani ya makanisa, kwa sababu misikitini na makanisani pia kuna wahalifu. Sasa bila wao kuwajua au wahalifu kwenye misikiti yao, kwenye makanisa yao, inaweza ikawa ni chanzo cha mahala wanaweza kujificha na baadaye wakatuletea matatizo. Lakini lingine tulilozungumzia ni swala la kuwa na kamati za ulinzi na usalama kwenye misikiti na makanisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye hayo maeneo ya kuhubiria. Tumekubaliana kwamba kwa sababu wanasikia baadhi ya viongozi wa siasa wakiwa wanazungumza maneno yanaashiria uvunjifu wa amani, wao kama viongozi na wao kama kundi au umoja ambao unasema swala la amani vizuri, wakasimama wakapiga kelele wakakemea kuliko kusubiri mpaka siku ya siku jambo likaharibika. Kwa hiyo wanawajibika kama viongozi wa dini kukemea wanasiasa ambao wanaashiria uvunjifu wa amani. Kuna jambo ambalo pia ni vizuri nilizungumze. Kumeshajitokeza kikundi cha watu wachache ambao wamekuwa wanafanya fujo hao wagombea wanapokuwa wanapita kwenye maeneo yao. Lakini mbaya zaidi, kuna baadhi ya ofisi zinasemekana zimechoma moto. Niwape angalizo kwamba hatutakuwa na muhali na kikundi au mtu yoyote wa hovyo hovyo na asiyekuwa na maadili akatuanzishia fujo wakati huu. Tutahakikisha kwamba yeyote yule anayeshughulika na uchomaji wa ofisi au anashughulika kufanya fujo, tutamshughulikia vizuri sana. Na niwaombe kwamba hatutakuwa na muhali na kikundi au mtu yoyote wa hovyo hovyo na asiyekuwa na maadili akatuanzishia fujo wakati huu. Tutahakikisha kwamba yeyote yule anayeshughulika na uchomaji wa ofisi au anashughulika kufanya fujo, tutamshughulikia vizuri sana. Na niwaombe wazazi, walezi wa Tanzania, wakiona kikundi cha watu wa namna hii ambayo wanaanza haya mambo ya hovyo hovyo, tupeane taarifa na tutawashughulikia kweli. Watashika adabu kutokana na sheria zilizopo. Huu ni mwanzo tu. Au unapochoma kanisa, unapochoma msikiti au unapochoma ofisi, ofisi ni Watanzania ile, wala si ofisi ya mtu mwenyewe, wa mtu binafsi. Na nimeelekeza kwa makamanda ile mikoa ambayo imeanza kujitokeza hili habari, nataka tupate majibu na majibu ya nguvu kabisa, na ni lazima tuwafundishe adabu hao watu wa hovyo hovyo waweze kutii sheria.
Lakini jeshi la polisi ndio chombo pekee ambacho kinasimamia ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa pamoja jeshi la polisi na viongozi wa dini tukishirikiana katika swala zima la elimu juu ya swala zima la uchaguzi, lakini tukishirikiana katika information juu ya wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahatarisha amani ya nchi yetu. Tunaamini kwamba tutavuka katika uchaguzi huu kwa salama na amani. Na sisi viongozi wa dini tumepokea maagizo ya afande IGP ya kwamba tukaelimishe waumini wetu kufuata sheria, tukawaelimishe waumini wetu kutii mamlaka, tukawaelimishe waumini wetu kuchunga nidhamu, hata zile lugha za wagombea, lugha za wapambe ambao tunao katika nyumba zetu za ibada.
Ni namna gani tunavyoweza kufanya ili tuvuke salama katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Mara nyingi nchi nyingi zimeingia katika machafuko katika kipindi hiki cha uchaguzi, na tumesisitiza tena na tena katika kikao chetu hiki kwamba Watanzania
Ndio chombo pekee ambacho kinasimamia ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa pamoja jeshi la polisi na viongozi wa dini tukishirikiana katika swala zima la elimu juu ya swala zima la uchaguzi, lakini tukishirikiana katika information juu ya wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahatarisha amani ya nchi yetu.
Tunaamini kwamba tutavuka katika uchaguzi huu kwa salama na amani. Na sisi viongozi wa dini tumepokea maagizo ya afande IGP ya kwamba tukaelimishe waumini wetu kufuata sheria, tukawaelimishe waumini wetu kutii mamlaka, tukawaelimishe waumini wetu kuchunga nidhamu, hata zile lugha za wagombea, lugha za wapambe ambao tunao katika nyumba zetu za ibada.
Ni namna gani tunavyoweza kufanya ili tuvuke salama katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Mara nyingi nchi nyingi zimeingia katika machafuko katika kipindi hiki cha uchaguzi, na tumesisitiza tena na tena katika kikao chetu hiki kwamba Watanzania, amani tulionayo imejengwa kwa gharama kubwa sana, lakini ni rahisi kuitowesha kwa muda mfupi sana katika mambo yote. Hata kama tuna tofauti zetu za kiitikadi, tuangalie tunazungumza nini, tunatumia lugha gani, tunafanya matendo gani katika kipindi hiki, ili kwa namna yote ile, la kwanza katika mambo yote yawe amani.
Wengi wa Watanzania ambao tunafika katika nyumba za ibada, basi tunawaamini sana sana hawa wazee wa dini, na tunawaamini kwa sababu tu wana nafasi mbalimbali, huwa wanatuombea maombi mbalimbali tunapokwenda kwao, lakini wakati mwingine wanatuombea hata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Viongozi wa dini ukweli wana nafasi kubwa kama walivyoeleza katika mtiririko mzima wa uchaguzi, na kama mimi na hakika